Familia kutoka eneo bunge la Butere, Kakamega inaiomba serikali kumsamehe mtoto wao Cleophas Atanda ambaye amekamatwa kwa madai ya kuwa mshirika wa mhubiri Paul Mackenzi anayehusishwa na vifo vya zaidi ya watu 100 huko Shakahola, kaunti ya Kilifi.
Familia hiyo inadai Atanda alihadaiwa kupitia mafunzo potovu ya kidini.
Hebu tafakari haya. Mwanao anaondoka nyumbani akisema amekwenda mjini kutafuta riziki. Miaka 6 baadaye unapata ripoti kwamba amekamatwa kwa madai ya kuhusika na vitendo vya imani potovu.
Baadaye ndio nikaanza kusikia tu fununu ati huyu kijana yako sasa amewacha hiyo kazi.
Zablon Atanda anasema mwanawe aliondoka nyumbani mwaka 2016 kwenda jijini Nairobi kutafuta ajira. Zablon anasema mwanawe alianza kuonyesha tabia zisizoeleweka miaka 2 iliyopita. Aliacha kazi, akawaagiza wanawe kuacha shule na kuwalazimisha kufunga. Alikamatwa lakini akaachiliwa baadaye.
Hiyo dini yake ile aliingia hairuhusu mtoto ama mtu yangu yote akiwa mgonjwa aende hospitali. Hairuhusu mtoto au mimi sisi mtoto yangu aende kwa shule.
Hata hivyo, kuachiliwa huko kulimfanya kuzidisha uovu wake, kwani alitelekeza familia yake pamoja na wazazi wake na kukumbatia imani ya dhehebu jipya.
Akasema imani yake haikubaliani na watu kama sisi msee na huyo, maanake sisi ni watu mbaya.
Cleophas Atanda sasa amekamatwa kwa kuhusishwa na vifo vya zaidi ya watu 100 huko Shakahola, kaunti ya Kilifi. Familia yake iliyojawa na huzuni inaiomba serikali kumwachilia mwanao, ikisema alipotoshwa kupitia mafunzo potovu ya kidini.